جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi alizotuneemesha, neema ambazo hata tukikaa hatuwezi tukafikia kujua idadi yake kwa sababu ya wingi. Ikiwa katika neema zote hizi ikiongozwa na neematul iman wad din, neema ya Uislamu, kati ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akanichagua mimi na wewe na akatujalia sisi ni katika Waislamu. Kati ya bilioni 6 na milioni 2 idadi ya walimwengu walio ulimwenguni, tukajaliwa sisi ni katika wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema zake nyingi na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada tutakayoizungumzia au maudhui tutakaozungumzia ndugu zangu ni maudhui muhimu. Tutakuwazungumzia sila, mafungamano baina ya mja na Mola wake, jambo ambalo ndilo linaloleta mafungamano kama hayo, nayo ni sala. Ibada hii ya sala, ndugu zangu Waislamu, ni ibada muhimu sana katika maisha ya Muislamu, kwa sababu ndiyo inaomleta mwanadamu karibu na Mola wake. Tukumbuke ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi tubaki katika kumkumbuka yeye daima, sababu binadamu atakapoishi katika dunia hii bila ya kumkumbuka Mola wake amejitakia hasara katika maisha yake ya hapa na kesho. Kwa nini usiwe na hasara na wakati waishi katika ulimwengu na umemsahau muumba wako, umemsahau aliyekuumbia ulimwengu, umemsahau aliyekuleta wewe duniani, umemsahau anayekupa riziki? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza nini kwenye Qur'an? Wala takunu kalladhina nasu Allah faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, wala musiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu wakasahau nafsi zao. Akid wewe ukimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, umejisahau nafsi yako. Mwenyezi Mungu hadhuiki, Mwenyezi Mungu hatuhitaji sisi, sisi ndio tunaomhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi tumkumbuke yeye daima kwa kumtaja peke yako kwa siri, kwa kumtaja mbele za watu. Yote hii ni katika kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiangalia kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya zile adhkar almunasabat, adhkar za usubuhi, adhkar za jioni, za kuingia nyumbani na kutoka, utaona hakika kwenye jambo kama lile iko kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tumkumbuke yeye kwa wingi. Lakini ni wangapi watakaoshikamana na sunna hiyo? Wangapi watakaojilazimisha na adhkaru sabah wal masaa? Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili, tunatakiwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi, akatujalia ibada ya swala ambayo akaifanya ni lazima kwamba binadamu lazima umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuwa huna budi, ikiwa wewe ni Muislamu, mara tano lazima uende ukasali. Kwa hivyo lengo la ibada hii ni sisi tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani kumwambia Musa, wa aqimis salata lidhikri, na usimamishe sala kwa sababu ya kunikumbuka mimi. Kwa hiyo lengo na shabaha ni sisi tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hii ni rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala kutuhurumia sisi tusiishi bila kumkumbuka Mola wetu, sababu watakaoishi bila kumkumbuka Mwenyezi Mungu fahum minal khasirin. Ndugu zangu, ibada hii ya sala ina fadhila zake, ibada hii ya sala ina ubora wake. Yatosha tukiangalia historia ya chanzo cha ibada hii kutupa sisi ufahamu wa ubora wa ibada kama hii. Mnajua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwafanya kazi ya da'wa Makka, jambo hili mtume sallallahu alaihi wasallam alipata upinzani mkubwa kutoka kwa jamaa zake, kutoka kwa watu wake wa karibu na hata kwa watu wake wa mbali. Wakawa ni wenye kumpinga, wakawa ni wenye kumpiga, wakawa ni wenye kumtukana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na uamuzi wa kugura atoke Makka na aende Taif, akitaraji kwamba huenda akapata watakaomnusuru. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, alikwenda kuyapata mambo ambayo sio aliyoyatarajia. Alipigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaumizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka viatu vyake vikatota damu, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Ndipo hapo akakaa kumshtakia Mwenyezi Mungu dhiki anayoipata, madharau anayoyapata, kupigwa kwake, kufukuzwa kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsikiliza na akaitikia maombi yake, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu akampangia safari hii ya kwenda mbinguni, lengo na shabaha la kumpumbaza na kumliwaza mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Haiwi mtume huyu sallallahu alayhi wasallam na safari ndefu hii aliyonayo katika da'wa yake, kila akipata maudhi iwe atapelekwa tena mbinguni, lakini Mwenyezi Mungu akataka kumjalia ibada hii ya sala iwe itakuwa ni badali ya yeye kwenda mbinguni. Kama alikwenda kwa Mwenyezi Mungu safari hii ya Mi'raj kwa roho na kiwiliwili, sasa amempa sala, atakuwa kwa siku mara tano yosafiri kwa roho yake kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali na kwa umma wake. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopokea ibada hii, hakika ilikuwa ndiyo pumbao la maisha yake. Asema waju'ilat qurratu aynun li fi sala, nimejaliwa pumbao la roho yangu katika sala. Baada ya hapo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata matatizo yoyote katika maisha yake, katika da'wa yake, fazia ila sala, hukimbilia kwenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, akijua ni jambo ambalo litampa yeye utulivu na litamsahulisha yeye matatizo yote. Bal pale alipokuwa akimwambia Bilal kimu sala, akimwambia kwa lugha ambayo lugha yenyewe ya sheria kwamba sala kweli ni raha, akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, tupumbaze nayo, tustareheshe nayo. Ndugu zangu Waislamu, katika habari hii vile vile imetupa sisi kujua kiini cha ibada hii. Ibada hii ina kiini chake, ina makusudio yake. Swala, ndugu zangu, si mujarrad wa vitendo peke yake, kuinama na kuinuka, bali swala ni khushu'. Sababu huwezi ukaitwa wewe umesafiri katika swala kwa roho yako kuelekea kwa Allah ikiwa kilio pale ndani ya swala ni kiwiliwili na roho iko kwingine. Lazima iwe roho yako iko hadhir na moyo wako uko ndani ya sala, wamzingatia wewe umesimama pale mbele ya mfalme wa wafalme jalla jalaluhu, wafikiria ukubwa wake. Na swala hii hakika ndiyo swala ambayo imetimia na ndiyo swala ambayo imefikia malengo na makusudio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao ni wanyenyekevu, yani wananyenyekea, wanakuwa watulivu kwa nafsi zao, kwa roho zao na viwiliwili vyao. Yani hiyo ndio swala ambayo ina malengo yake, na hiyo ndio kiini cha sala. Ama sala ambayo haina khushu', basi wallahi alazim fa huwa qushur, haina kiini, wala sala hiyo haiwezi kuleta athar. Ni athari gani tunaoitaka katika sala? Athari tunaoitaka katika sala ni yale maisha utakaoishi baada ya sala. Athari gani? Athari ya kuwa umekuwa mwema, umekuwa mtu mzuri, una tabia nzuri, yani katika biashara zako ni mkweli, mwaminifu, katika maisha yako ya kinyumbani ni mtu mzuri, tofauti na yule ambaye yuwasali alafu hatuoni athari katika swala yake, athari katika maisha yake. Kwa hiyo lazim tuchunguze swala zetu. Ikiwa swala kweli imetimia, sikilizeni Mwenyezi Mungu asema nini? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika ya swala humkanya mtu na munkar na machafu na uovu. Ni swala gani ambayo utakuwa waisali ukimaliza kuswali umrongo, mwizi, jambazi, huna uaminifu, mzinifu?
Hakika hili haliwezekani. Wala siwaambii yatakiwa tuswali athari ya sala tubadilike kuwa malaika, abadan. Sisi ni wanadamu, namna itakavyokuwa sisi maasum, wanadamu lazima wakosee, lakini haiwezekani mtu awe atasali kisha awe atarudi kuwafanya madhambi makubwa. Hata akikosea yatakuwa ni yale madhambi ya kiubinadamu madogo madogo, na swala nyingine msubiri akirudi kuswali, swala hili itakwenda kufuta madhambi kama yale. Lakini la maajabu na la kusikitisha ni kwamba ni wengi tunaoswali, lakini yaonyesha kwamba swala zetu si swala ambazo zaweza kuitwa ni swala, kwa sababu haionekaniwi athari yake katika maisha yetu. Twaswali na bado tuendelea na kufanya madhambi, na tuendelea kufanya munkar, na tuendelea kufanya maovu. Ndugu zangu, tuichukue swala kama ni ibada kubwa hii, na tuichukulie swala kama ni kiungo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Bimaana iwapo nyumba haiwezi kusimama bila ya nguzo, na Uislamu wa mtu hauwezi kusimama bila ya nguzo. Na kwa yule ambaye haswali, basi amkumbuke kwamba Iblisi ikiwa alilaaniwa pindi alipokataa kumsujudia baba yetu Adam, tena sijida ya heshima, Mwenyezi Mungu akamtoa na akamlani ila qiyami saa. Muonaje kwa huyu binadamu atakayekataa kumsujudia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu sijida ya ibada? Binadamu huyu amejitakia nini kwa Mola wake? Binadamu huyu atafufuliwa na atakwenda wapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wallahi, binadamu huyu ni muovu zaidi ya sheitani. Tulizingatie hili tukijua majumbani tunao wengi ambao wamempiga vita Mola wao, hawataki kuswali, wamekata mafungamano yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa hakika wamejitakia mabaya kwenye maisha yao ya dunia na wamejitakia mabaya kesho akhira, kwa sababu ya kukataa kumsujudia Adam sijida ya heshima. Huyu anayekataa kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala sijida ya ibada amejiweka wapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu atulinde, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.